Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina na pendo la Bwana wetu Yesu Kristo, na imani ya kwamba upo salama, nayo neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo njia ambazo Mungu anazitumia kwa kumfikishia mtu ama watu taarifa ambazo anataka watu wazifahamu, ama njia anazozitumia Mungu kwa kuongea na watu. Naomba tuelewe, sisi kama wanadamu ni kama wana ama watoto wa Mungu ambao sio jambo la kawaida, yani kukaa siku, wiki, mwezi, mwaka hujasikia chochote kutoka kwa Mungu. Najua kati yetu kuna wale ambao wanaweza wakasema, mimi inakuwa muda kweli tangu Mungu hajawahi tena kuzungumzaga na mimi. Hapana, sema tu hujui namna gani ambayo Mungu anaweza akazungumza na watu, na labda pengine zipo njia chache ambazo wewe unazijua, unazielewa wewe, na ndo ambazo unafikiri Mungu ni lazima azungumze na wewe kwa njia hizo. Ila kupitia title hii najua tutakwenda kujifunza na Mungu atakwenda kutusaidia ili tuweze kumsikia zaidi. Sababu shida iliyopo ni kwa kumsikia Mungu. Ni kweli tunaamini yupo, lakini hatuamini kwamba anasema na sisi. Ni rahisi sana sisi kuelewa kwamba Mungu ama shetani anatuotesha ndoto za kufanya vituko, mfano za kula nyama, ama shetani akatuonesha ndoto kwamba tumefanya ajali, tumekufa. Ni rahisi sana kuziamini hizo, lakini vya kimungu kusema Mungu kasema na mimi kwa hili, sio rahisi sana sisi kuelewa. Sasa Mungu haonekaniki na sisi tunaonekana. Sisi tupo, tunaonekanika. Tunawezaje kumsikia huyu Mungu ama kuzungumza naye? Zipo njia kadha wa kadha ambazo watu wanaamini kwamba, ama ambazo ni common, yani ni njia ambazo watu wengi wanaamini na watu wengi wanamsikia Mungu kwa njia hizo. Ila mimi kwa hizi njia ambazo nitakazozisema hapa nitazungumza tu, nitazizungumza kwanza, lakini nitachukua moja ambazo nita-add kwa zingine ambazo nitakazoziongeza mimi. Njia ya kwanza ambayo watu wanaamini kuongea na Mungu sana ni maombi. Watu wanaamini kwamba Mungu asilimia kubwa anaonekana kwenye maombi, yani mnapokuwa mnaomba hapo, ukiona vision, ukiona yani hapo ndo Mungu kabisa, sikia sauti, wengine hadi kunena kwa lugha, ambao sipo sana kinyume na hiyo, wananena hadi kwa lugha, wanasema ni Bwana amesema na sisi. Hiyo ni njia ambayo tumezoea, ndio maana asilimia kubwa kwenye makanisa ambayo hawanenineni kwa lugha wanaitwa kwamba hawapo kiroho ama hawana Mungu kabisa. Lakini sio kweli, sio kweli kwamba wasionena kwa lugha kwamba hawana Mungu. Ni kwa vile tu ambapo tunajua pia hata Yesu mwenyewe hajanena kwa lugha, hajanenapo kwa lugha, kwa hiyo inakuwa yako hivyo. Kwa njia ya kwanza ni maombi ambayo watu wanaamini kwamba Mungu anaweza akasema nao kwa njia hiyo. Njia ya pili ni ndoto, ambapo wanaamini kwamba Mungu anaweza akajifunua kwao kwa njia ya ndoto. Njia ya tatu ni vision ama maono. Watu pia wanaamini kwamba kwa maono Mungu anaweza akajifunua. Na njia ya nne ni neno, ambalo ndo option ambayo mimi nitaianzia. Njia ya nne ni njia ya neno. Watu lakini sio sana hawa wa sasa. Watu zamani waliamini Mungu anaweza pia kanena nao kwa njia ya neno. Ila Kizazi hiki tulicho nacho ni kizazi korofi sana ambacho lazima mhubiri ujipange hata kabla hujaongea nao. Sasa mimi kwa hizi njia zote hapa nakubaliana na zote, lakini tu naomba umakini mkubwa. Mfano kwenye maombi, kwenye vyumba vinavyoitwa vya maombi, utastukia tu ameibuka mtu ananena kwa lugha, anawaambia sijui mfunge siku 3, eti Mungu ndo amesema. Na yeye anaona ndani yake alisikia sauti ya Mungu, lakini shetani ni mjanja. Mahali ambapo Mungu anaweza akapitisha maono, ndoto, chochote, shetani naye pia ana uwezo wa kupitisha hapo hapo. Na muonaji ama msikiaji usipokuwa makini, unajikuta unaitii sauti ya shetani kuliko kuitii sauti ya Mungu. Kwa hiyo niombe tuwe makini tu kwa ambao tunatoa maono na ndoto na ambao tunasema kwamba tumeona, tumeoneshwa na Mungu. Kabla hatujatoa hayo mambo, hebu yadhibitishe, lakini pia uyapime. Maono na ndoto vinapimwa kabla hujavipeleka kwa watu. Sasa njia anayoitumia Mungu kwa kuongea na watu, hizi hapa ni nne ambazo nimetaja, ila mimi nirudi tena kwa moja, wakati hizi hapa nimeziweka pembeni. Nazo ni njia, sijazikataa, nazo ni njia, lakini kwa kuwa wanadamu wa leo wamekuwa na roho nyingine, basi naomba pia niwaletee hizi nazo zinazojificha. Nianze na neno. Zamani neno lilikuwa linaitwa neno la Mungu, ila leo linaitwa ni neno la ulimwengu ama ni neno la mhubiri fulani. Watu zamani waliyatii sana maneno ya Mungu na kutekeleza sana anayoyafanya mhubiri, ila kizazi cha leo watu hawamwamini mhubiri, hawaamini mtu hata unaposoma Biblia. Ni kizazi ambacho ni watu tu ambao hatuelewi chochote, na mtu akiongea aswa mhubiri anayekemea kemea dhambi, huyo anasema kwamba anaongea ya kwake, ya rohoni mwake. Maandiko Zaburi ya 107 mstari wa 20 anasema, ulituma neno lake uwaponya na uwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo watu zamani waliponywa kwa njia ya neno. Ndio maana ulisikia kuna watu waliokuwa wagonjwa walipokutana tu na Yesu, Yesu akawaambia kwamba nyie nenda, mwanao yu hai. Mtu alipolisadiki lile neno akakwenda akakuta kweli mwanae yu hai. Leo sio rahisi mtu kuambiwa, ndugu, ugonjwa ulionao ni kwa sababu ulifanya dhambi pale. Inakuwa sio rahisi, na kiasi kwamba tunatakiwa tujue mlango mkubwa sio magonjwa yote, lakini mlango mkubwa wa kinachoitwa magonjwa ama vifo ni dhambi. Dhambi ndiyo smako inayokokota magonjwa pamoja na vifo vya haraka. Sasa kwa hiyo cha kwanza, watu wanamsikia Mungu ama tunamsikia Mungu kwa njia ya neno. Kwa hiyo kama ulikuwa umeshafikiria kwamba wahubiri wote wanaohubiri ni ya kwao, sijui, ndugu, mimi niombe tu turudi kwenye mstari. Turudi kwenye mstari. Bado Mungu anaongea na watu kwa njia ya neno. Biblia inasema alisikiaye neno langu na kuyatenda. Kwa hiyo neno, bado Mungu anaongea na watu kwa njia ya neno pia. Kwa hiyo kuna umuhimu mhubiri akitii, ama mhubiri akihubiri neno tulitii, alafu tuliishi neno. Hilo litatusaidia. Baba zetu walisaidika na kuvuka mahali pengi salama, maana walisadiki maneno ambayo yalisomwa katika Torati, ambao watu waliyaongea kwa njia na namna yoyote. Ila leo tunakuwa ni kizazi cha ubishi. Mtu akiongea unasikia tu anajifanya kujua, anaongea ya kwake, Mungu hakusema naye. Kwa hiyo inakuwa tu ni kizazi cha ubishi, ila Mungu anaongea na watu kwa njia ya neno. Mbili, Hii sababu ya pili inakuja baada ya watu kukosa kutekeleza neno la Mungu. Hata Adamu alipewa neno, aliambiwa Adamu, miti yote ya bustani waweza kula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile yake wala usiaguse, maana siku utakula utakufa hakika. Yaani Mwanzo 2 mstari wa 15 17. Unakuta Mungu alitamka neno ambalo ndani ya lile neno palikuwepo uhai wa Adamu ama mauti ya Adamu. Kwa hiyo kwa kutokulitekeleza ama kwa kulitekeleza neno, kwa kulitekeleza waweza ukayaokoa maisha yako, na kwa kutokulitekeleza waweza kuyaangamiza maisha yako. Mbili sasa nimesema ni matukio. Vitu ambavyo sasa Mungu anaamua sasa kuvifanya kwa vitendo. Hii inakuja baada ya kukosa kulitii neno. Wakati wowote Mungu alipotuma agizo kwa njia ya manabii, kwa njia ya watumishi, mwanadamu alipokosa kutekeleza na kusikiliza, Mungu aliamua kushusha tokeo. Tuchukue mfano wa Sodoma na Gomora. Alitumwa Lutu, alitumwa Abrahamu, nenda waonye hawa watu. Hawakusikia. Walipokosa kusikia, Mungu aliamua kuleta matokeo ambayo aliamua kukichoma ama kuichoma moto miji ile. Mungu pia anaonesha athira yake ama upendo wake kwa vitendo. Baada ya kulituma neno, umelidharau ama umelisikiliza ama umelitekeleza, Mungu pia anathibitisha hayo kwa vitendo. Na vitendo ambavyo Mungu anavyoonyesha kwa watu unapokosa kulisikiliza neno lake. Naomba tuelewe bidhaa adimu sana ambayo kila mwanadamu anaweza akatamani kuwa nayo ni afya. Hata Mungu mwenyewe alitutaka tuwe na afya, afya na amani tukiwepo duniani hapa. Ndicho Yesu alichosema kwamba yeye alikuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele, lakini pia akasema yeye aliyechukua maumivu yetu na magonjwa yetu. Kwa hiyo unapokosa kusikiliza sauti ya Mungu, moja kinachotokea, Mungu anaondoa hiyo afya kwa kutaka kuzungumza na wewe, kwa kutaka ustuke, anaweka magonjwa ndani yako. Magonjwa ni lugha ya Mungu ambayo anakuambia kwamba ndugu, kuna vitu havijakaa sawa. Magonjwa sio sehemu ya maisha kama jinsi tunavyoamini kwamba kila mwenye mwili ndo ana matatizo. Hapana, hapana. Akina Yesu walikuwa na miili. Kija kuangalia kina Peter walikuwa na miili. Kina Yohana walikuwa na miili. Waliishi maporini lakini hawakuumwa malaria. Walikutana na mbu wa kila aina, hawakukonda. Ni kweli aliye na mwili ana matatizo, lakini mengine haya ni kwa sababu tumekosa kusikiliza sauti ya Mungu. Sasa sababu tatu za magonjwa kuingia kwenye mwili wa mtu. Sababu ya kwanza ni Mungu mwenyewe anataka kuonesha utukufu na uwezo wake ama level yake ya kuponya. Hapa haujatenda dhambi, yaani hakutenda dhambi yoyote kabisa, lakini Mungu anaamua tu kwa ajili ya utukufu wake. Yaani utakavyopona, labda watakuwepo watu wawili watatu ambao watasema aise, mtu yule alivyokuwa, aise, mtu yule alivyokuwa. Kwa hiyo unakuta kuna kitu ambacho Mungu anaamua kitokee kwa ajili tu ya utukufu wake. Anaweza pia hata akafufua mfu kwa sababu tu watu wengine washike ile imani. Ni Mungu anatamani kuongea na sisi kwa njia ya vitendo.
Kwenye kitabu cha Yohana 9:1-3, Yohana 9:1-3 anasema, hapo alikuwa akipita, alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakasema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kwa hiyo kuna watu ambao unaweza ukawa wanapitia magonjwa, ndiyo tabu na mateso, ni kwa sababu tu ya utukufu wa Mungu. Idha Mungu anataka amthibitishe mtumishi fulani, watu waamini, kwa sababu kizazi, wanadamu siku zote wanapendaga waone matendo ya Mungu, wala hawapendi kuzifuata njia za Mungu. Ndio maana Musa yeye alitaka tu kumtafuta Mungu yuko wapi, but wana wa Israel walitaka waone wanaenjoy mikate, wanatendewa vya kutendewa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaweza akaamua vitokee. Unakuta mfano mtu ana paralyze, hajatenda dhambi. Nakumbuka mwaka 2019 mwishoni tulikuwa tunamwombea mzee mmoja wa Rock Island. Yule mzee anapooza nadhani mpaka sasa. Tuliwahi kwenda kumwombea pale na mtumishi wa Bwana Heri wa Heri. Tulipokwenda kumwombea, mimi si tu kwamba kuna kitu hakipo sawa, ila yeye akasema, oh, mimi sijatenda dhambi. Nikasema basi kwa Mungu tutaona kama atakuponya ama la. Tuliomba, mzee alijisikia nafuu kweli, lakini nilipotoka kule nilipokuja huku, hali yake ilizidi kuwa mbaya mpaka sasa sijajua yukoje. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akatenda kwa mtu kwa ajili ya utukufu wake, ila usije ukajifariji, unajua kwamba ulikosa pale, ulikosa pale, alafu uje useme kwamba ni kwa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu wakati mwingine unaendana na haki iliyopo nyuma yako. Hujatenda dhambi kabisa. Kwa hiyo kama hujatenda dhambi, wewe huna haki. Sasa hilo ni la kwanza. Lakini sababu ya pili ya Mungu kuruhusu magonjwa ni kwa sababu umekosa nidhamu kwa kumtafuta, ama kwa ibada umekosa adabu kwa kumtafuta Mungu, ama kwa kusogea mbele zake. Hii haijalishi umefanya dhambi ama hujafanya dhambi, ukizembea tu ibada, lazima uone kuna vitu vimepungua kwenye mwili wako. Ila najua inafika wakati ukipungukiwa na ibada sana, unajiona hata unavyoishi tu uko salama. Kuna watu ambao wakikosa ibada anajisikia anaumwa, ila kuna watu ambao yeye kwenda kanisani hadi miezi 7, 10, miezi 5 ndo anakwenda kanisani, na unaona anajisikia vizuri na haumwi. Ila siku ambayo shetani atamdemea inaweza ikawa ndo njia yake mara moja ya kufa. Nisome kitabu cha Kutoka 14, Kutoka 14 ngapi? 14:10. Anasema, hata Farao alipokaribia wana wa Israeli waliinua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wana wa Israeli baada ya Mungu kuwatoa katika mji wa Misri, waliendelea na mambo yao. Watu walianza kuenjoy, hawana muda tena na taarifa na Mungu. Mungu akaendelea kuweka moyo wa Farao kuwa mgumu. Wajamaa walipoinua macho na kuangalia, wakasema aisee, anakuja. Basi ikabidi tu waanze kumkumbuka Mungu. Yaani wanadamu kiasili wana tabia ya kumkumbuka Mungu wakati wa mateso. Ndio maana watu anaweza akawa maisha yake yako tu vizuri, akumbuki ibada, akumbuki maombi, akumbuki Mungu, anadharau watumishi. Ila atakapogonjwa tu, atakapoona tabu hiyo, mtu huyo lazima aanze kumtafuta Mungu.
Kwa hiyo hebu mtafute Mungu, usije ukamtafuta Mungu kwa sababu umegonjwa mpendwa. Usimtafute Mungu kwa sababu unaona mamako anataka kufa. Mtafute Mungu sasa, bado una nguvu. Mtafute Mungu bado una nguvu, ndo Mungu unamuenjoy sana. Sio mtafute Mungu ukiwa na shida. Hapana, Mungu si mganga wa kienyeji. Kwa hiyo tuko kwenye pointi ya pili ambapo naenda na ABC. Ambao hapa ni kwenye matukio. Mungu anaongea na watu kwa njia ya matukio. Pia ukizembea kumtafuta Mungu, Mungu anaamua kukuletea matatizo, idha magonjwa hayo ya kupige ili umrudie. C ni umefanya dhambi. Ukifanya dhambi asilimia kubwa Mungu anakunyoosha. Wakati kizazi cha leo sio rahisi kujua kwamba mabaya haya ninayapitia kwa sababu ya dhambi. Magonjwa haya nayapitia kwa sababu ya dhambi. Nimewahi kuwasikia wachache. Kuna mama mmoja ambaye ana paralyze, ndio ambaye niliwahi kuongea naye akasema ni kweli mimi nilipata ugonjwa huu, ila ni kwa sababu nilipatwa na hasira. Basi akasema hiyo ni dhambi, shetani alitumia mlango huo huo. Ila wengine utasikia tu nimejaribiwa, nimelogwa. Ndugu, Hesabu 23:23 imesema hakuna uchawi ama uganga juu ya Israeli. Umelogwa, umelogeka kwa sababu maisha yako kwanza sio manyofu mbele za Bwana. Sasa niombe, ukikutana na hatari wakati mwingine zichunguzage tu njia zako. Ni lugha ya Mungu ambaye bado anataka aongee na wewe kwa njia ya vitendo. Anaona aliongea na wewe kwa njia ya neno au kusikia maono au kusikia na njia kadha wa kadha, hujasikia. Ameamua pia kukustua kwa njia ya matendo, yani ya kukuweka na ugonjwa. Ukiona unaingia kwenye ugonjwa, hebu jiulize, what have I done wrong? Nimefanya nini kibaya? Tofauti na hapo, generation yetu ni mwendo tu wa kujitetea. Na nisome kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wa 22. Anasema, basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana ili kama yamkini akusamee fikra za moyo wako. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Hapa niongee na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake ni wa 15 hadi 23. Asema, lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote kama na amri zake ni kuagizao leo hii, ndipo zitakapokujia laana zote hizi na kukupata. Utalaniwa mjini, utalaniwa mashambani, litalaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako. Utalaniwa uingiapo, utalaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako na kufanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako uliomuasi kwao. Bwana atakuambatanisha na tauni hata utakapokwisha kuondoka katika nchi uingiayo na kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa ari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Sikiliza maandiko haya. Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja Simoni mchawi. Baada ya injili ya mitume kuendelea, mmoja akaamua kuambatana nao. Lakini baada ya hayo akaona watu wanaowekea mikono wanapokea uwezo wa Mungu. Yeye akasema basi ngoja mimi nitoe pesa ili nami nipate uwezo huu. Naongea kwa habari ya matatizo yanayotupata kwa ajili ya dhambi zetu. Basi Kumbukumbu la Torati anasema, itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuangalia kutenda maagizo yote ni kuagizao leo hii, ndipo zitakujia laana za kila aina na kukupata. Bado ni lugha ya Mungu ambayo anakuwa anazungumza. Anachokutaka ni ugeuke na kutubu. Anachokutaka ni kugeuka na utubu. Ni sawasawa Adamu anaagizwa usifanye haya. Anaagizwa sio kana kwamba Mungu anataka hafe, ila Mungu anamwagiza ili asifikie hatari kubwa zaidi. Ndio maana injili zinahubiriwa leo. Injili zinakutaka ugeuke. Nimeshakwambia imeandikwa, ulituma neno lake uwaponya na uwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo mara ya pili Mungu anaongea na watu kwa njia ya matukio yakiwemo magonjwa kadha wa kadha. Tatu ni vita. Kuta nchi na nchi wanapigana. Hiyo inakuwa ni lugha ya kwamba viongozi hao ama nchi hiyo, watu wanaoimiliki nchi hiyo, yapo matatizo yanayoendelea, kuna dhambi zinazoendelea. Mimi nakwambia Mungu alitutaka tuishi na amani, lakini yamkini kunaendelea uovu fulani, lazima matokeo kama na hayo yatokee. Na ni kwa sababu siku hizi kuna manabii tu wa kuona mafanikio, hakuna manabii ambao wanaona kama nchi inapitia hatari hii ni kwa sababu ya dhambi fulani. Hata pia magonjwa ya korona haya zilikuwa tu ni lugha bado za Mungu ambazo bado anataka tu kuambia watu, awe ni mpinga Kristo awe ni nani, lakini bado tu ni lugha ya kutaka kuonesha watu Mungu anataka kuonesha watu uwezo wa kuponya ni nao. Ndio maana unakuta kuna ambao wanasemekana kwamba walikufa na korona, lakini korona yenyewe kabisa ilikuwa haipo. Vita bado pia ni lugha ya Mungu, ila mwisho wa yote matukio ya vifo, yaani watu wanakufa. Kufa ama vifo ni pointi ama ni lugha ya mwisho ya Mungu kwa maisha ya mwanadamu aliyemtii na mwanadamu aliyemdharau, kumwambia hapa enough is enough. Kufa ni lugha ya Mungu, anaonesha kwamba kazi yako ameikubali ama kazi yako ameikataa kabisa. Amekuonya, umekataa kusikiliza, basi ameamua sasa kukufyekelea mbali. Naomba niweke wazi, sio kila kifo ni mpango wa Mungu. Ni klipu 4 mfululizo najaribu kuyaongea maneno haya. Sio kila kufa ni mpango wa Mungu. Kufa kwengine ni mpango wa shetani na dhambi. Sasa niongee kwamba kuna vifo ambavyo vinawakuta watu wa aina mbili, mtu mwenye dhambi na mtu mwenye haki. Kifo cha mtu mwenye haki ni kifo ambacho Mungu anaruhusu baada ya kuona mtu yule amekamilisha kazi yake. Kwenye Timotheo wa pili 4, Timotheo wa pili 4, Nne ngapi hapa? Timotheo wa pili 4:6. Timotheo wa pili 4:6. Nashuka. Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopewa kufunuliwa kwake. Huyu ni Kamanda Paulo. Siku zake za kufariki zilipofika, alikuwa yuko tayari jamaa huyo, kama jinsi tulivyosoma kwenye Ufunuo 14:13, heri wafu wale wafuao katika Bwana, ili wakapumzike baada ya dhiki yao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Yote haya Paulo baada ya kuona amevipiga vita kweli kweli, anaona mwendo nimeumaliza, basi nafikiri hapa ni wakati sasa wa kumaliza safari. Wija amemaliza safari. Ila mtu mwenye haki sio huko ambako tunaandikiana Mungu akupokee. Tutamjua kwa matendo na kwa kazi zake, wala sio kwa maneno. Mtu mwenye haki tutamjua kwa matendo na haki yake, kazi zake alizoziacha hapa duniani ni gani kwa ajili ya Mungu. Na mwisho wa yote, kifo cha mtu muovu. Mungu anaamua kumnyonga mtu muovu baada ya kukushauri sana, umekosa kusikia. Mungu anaamua, anasema huyu sasa, huyu naona tu, ngoja tu ni mnyonge. Mungu mwenyewe hajafurahia kufa kwake mtu muovu. Ndivyo alivyosema kwenye Ezekieli 33:10-13. Anasema hapana, mimi sikufurahi kufa kwake mtu muovu, bali mtu muovu agairi na kuziacha njia zake mbaya akaishi. Kwa hiyo kufa kwa mtu muovu inakuwa ni Mungu amekuonya, umekosa kusikiza, kwa hiyo ameamua kukufyekelea mbali. Msome Ayubu 11, Ayubu 11 mstari wake wa 10 na mstari wake wa 20. Lakini macho ya waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Macho ya waovu hayatakuwa na njia, yani wenyewe wanachokimbiliaga tu ni kifo. Ndio maana kuna vifo vingine ambavyo vinatukuta ni kwa sababu tulijisogeza karibu na vifo, tuliakti kama tunataka kufa. Kwa hiyo Mungu anaamua tu, kwa hiyo kwa sababu umekuwa mbishi, basi kufaga tu kwa staili hiyo. Ila hii ni kwa sababu ya kule kukosa haki nyuma yake. Mimi nawaambia kuna watu tulikutana na matukio mengi. Mimi kati ya ajali 1000 hatari ambazo ziliwahi kufanyika Marekani tangu siku hizo za nyuma, ajali za gari namaanisha, mimi ya kwangu inaweza ikawa miongoni mwa hizo ajali za hatari zaidi, hizo 1000 za hatari zaidi, ya kwangu himo, ila nilipona. Na kuna ambao walifanya ajali ambazo za kawaida tu na wakafa. Kwa hiyo bado unakuja kuangalia, uovu ni smako inayovuta kifo haraka. Mungu anakutaka utubu. Mungu anakutaka utubu sababu yeye mwenyewe hakufurahi kwa kufa kwake mtu mbaya. Kwa hiyo Mungu anaongea na sisi hata kwa njia ya vifo. Anaongea, yani ukiona mtu amenyongwa na maisha yake ni ya hovyo, wewe jua tu Mungu anazungumza na sisi tuliobaki. Tujiazari na yale yaliyomfanya hafe. Kama alikufa kwa ukimwi, tujiazari na uzinzi. Kama alikufa kwa kiburi, tujiazari ili na sisi yasitufikie mambo kama hayo. Hizo ni njia ambazo Mungu anazungumza na watu. Nimesema moja kwa neno, mbili Kwa matukio. Na kwenye matukio kuna vifo, magonjwa, vita. Kwa hiyo hayo yote Mungu anaongea na watu na anachotaka anakutafuta mwanadamu. Mungu akusaidie utambue kwamba Mungu anazungumza na wewe kwa njia gani. Usitegemee tu aje mtu atakayenena riobo shakari andasaka la kalai na malai ndio kwamba Mungu anazungumza na wewe. Wakati mwingine muangalie Mungu kwa mazingira, jinsi unavyoishi, kwamba Mungu anazungumza na wewe hapa hapa na pale. Nikutakie neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Amen.